Ninaitwa Anna Henga, ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni asasi ya kiraia ambayo inashughulikia masuala ya haki za binadamu kwa ujumla, lakini masuala ya haki za wanawake, hasa haki za mtoto wa kike tunashughulikia kwa upana sana. Katika kushughulikia masuala hayo tulifanya uchagizaji au chechemuzi wa kuondoa katazo la watoto wa kike kurudi shuleni wakipata ujauzito. Na tulifanya hivyo kwa kufungua shauri mahakama ya kwenye kamati ya haki za mtoto ya Afrika, na tulifanya pia na wadau wenzetu wanaitwa Center for Reproductive Health Rights pamoja na wengineo. Tulishirikiana na ile kamati ikaiamuru Tanzania, uzuri ina nguvu kama za kimahakama, kwa hiyo ikaiamuru Tanzania iweze kurekebisha hiyo sheria au hilo katazo liweze kuondolewa. Kwa hiyo mwaka 2021 tuliona kwamba serikali iliweza kuondoa hilo katazo na kuruhusu watoto warudi shule. Sasa changamoto ni kwamba baada ya ile waraka uliotolewa na Waziri wa Elimu, kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wake. Kwanza kabisa, kwa mfano toka katazo liondolewe, ni asilimia 12.92 tu ya watoto kwenye elimu za shule ya msingi wameweza kurudi shuleni. Lakini ni asilimia 12.94 tu ya watoto wa elimu ya sekondari ambao wameweza kurudi shuleni. Na hao ni watoto wale ambao walipata ujauzito na wakaacha shule. Kwa ni asilimia 12 tu nukta tisa, kwa sababu ukiweka kama 13 kwa sekondari, ukiweka approximation yake. Kwa hiyo ni wachache sana. Ina maana asilimia zaidi ya 80 bado hawajaweza kurudi. Na katika utafiti wetu tumegundua kwamba changamoto kubwa ni elimu, kutokujua kama wana haki ya kurudi. Kwa sababu kuna maeneo mengine tulienda, kwa mfano hapa hapa Dar es Salaam, tukaambiwa kwamba watoto hawajui kama wanatakiwa warudi. Nadhani natia moyo kwamba maafisa ustawi wa jamii, serikali, walimu na wizara zote zinazohusika katika swala hili zihakikishe kwamba elimu inasambaa, isambae kwenye redio za jamii, isambae kwenye mikutano mbalimbali ya kijiji, ya kata na kadhalika, kuhakikisha kwamba watu wanajua hii haki ya huyu mtoto kurudi shuleni. Lakini kitu cha pili, watoto wengi tumegundua kwamba kuna unyanyapaa wanapokwenda shuleni, wananyanyapaliwa kwa sababu mwongozo ulisema anaweza akarudi, haujasema anaweza akarudi shule nyingine. Kwa hiyo kama Wizara ya Elimu na TAMISEMI ambao ni wamiliki wa shule wanaweza wakaweka mwongozo wa kufanya watoto hao warudi shule, ikiwezekana shule ya jirani, ili mtoto kuondoa ule unyanyapaa kwa huyu mtoto. Kwa hiyo changamoto hizo ni changamoto baadhi. Kwa hiyo tunasisitiza sana changamoto hizi ziweze kushughulikiwa ili watoto waweze kurudi shuleni. Lakini changamoto ya kisheria pia ni kwamba hakuna sera bado ya elimu ambayo inaelezea swala hili. Kwa hiyo tunahimiza kwamba sera ya elimu irekebishwe, na imekaa muda mrefu sera ya elimu, kwa hiyo irekebishwe, iweke swala hili la mtoto kurudi shuleni. Liweke vizuri. Na vile vile kuwe na mpango mkakati basi wa kutekeleza huu mwongozo au huu waraka ambao umetolewa mwaka 2021. Itasaidia sana. Kwa sababu tunataka tupate wakina Mama Samia wengi, mawaziri wengi, kina Tulia Ackson wengi kwenye serikali yetu na bunge na mahakama. Tutawapataje? Tutawapata mpaka kama wakisoma. Kwa sasa hivi tunaona watu wako wachache kwa sababu wengi waliosoma pia sio wengi. Kwa hiyo waliosoma sio wengi, lakini bado wanaosoma pia wanapungua. Kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa. Kwa hiyo ili tupate marais wanawake huko mbele wengi, tupate wabunge wengi, tupate spika wengi, tupate majaji wakuu wanawake, lazima hawa watoto waweze kunyanyuliwa. Kutenda kosa la kujifungua, labda amepata mimba kabla ya wakati, lisiwe adhabu tena kumpa adhabu ya pili ya kutorudi shule. Kwa hiyo nadhani niishie hapo, lakini nisisitize sana elimu itolewe zaidi, lakini pia na unyanyapaa uweze kuondolewa katika shule zetu, na mwisho kabisa sera iweze kutengenezwa ya elimu ambayo ni nzuri, ambayo itawasaidia watoto. Asante sana.